Fungua na mimi kitabu cha Samueli. Samueli wa pili. Mlango wa 13. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, mstari mingi kidogo, mpaka mstari wa 14. Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Karibu.
Nitasoma Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 14. Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka, mstari wa pili, akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Mstari wa tatu, lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari, umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii, anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii, aniandalie mikate miwili machoni pangu, nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako, ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Akalitwaa kaango akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye.
Bwana Yesu asifiwe. Title yetu ya leo inasema alama zenye majeraha. Alama zenye majeraha. Alama zenye majeraha.
Ukisoma hii habari unaona kuna watu wanne wanatajwa. Mtu mmoja wa kwanza anaitwa Absalom, mtu wa pili anaitwa Amnon, mtu wa tatu anaitwa Tamari, mtu wa nne anaitwa Yonadabu, alafu kuna Daudi anatajwa baba yao. Katika hawa watu wote watano, wote ukiangalia wako katika cycle moja, wote wako katika cycle ama shina la Yese, na wote wanatokea katika ukoo mmoja, ukoo wa Yuda. Na Daudi alikuwa na wake wengi zaidi ya mmoja, na alizaa watoto wengi pia. Katika tumbo la mama wa Absalom alitokea dada yake mwingine anaitwa Tamari, na upande mwingine kulikuwa na ndugu yake mwingine anaitwa Amnon. Na Biblia inasema Tamari alikuwa ni mzuri wa umbo. Alikuwa ni mzuri wa umbo, na pia alikuwa mtoto wa mfalme. Na Amnon akampenda Tamari, na tamaa ya Amnon ikazidi kiwango. Biblia inasema akasononeka Amnon hata akaugua. Yaani unampenda mtu mpaka ukipelekwa huko ICU. Mapenzi yanaumiza. Mimi nishai kupendaga. Nilimpenda mke wangu. Ni dhambi nikimpenda mke wangu? Mpaka akaenda kutoa mahali kwao. Kuna watu wanapenda mpaka mtu anaamua kujiua. Haikuanzia kwako. Miaka elfu na elfu. Amnon, Biblia inasema alimpenda Tamari mpaka akaumwa. Ujue kuugua unayosoma pale, soma kwenye Biblia ya Kiingereza. And he fell sick. Yaani manake wamempeka hospitali wakimpima huyu jamaa anafanya nini? Anaumwa. Ila Biblia haijasema anaumwa nini. Ila naamini kabisa moyo wake na pressure vilikuwa vina matatizo kwa sababu ya kumpenda nani? Tamari. Ninakuombea usikipende kitu mpaka ukaumwa. Mpende mtu kwa kiasi. Kwa nini umpende Mungu mpaka ukaumwa? Hilo ndo nashangaa. Hatujawahi kumpenda Mungu mpaka asema huyu mtu unaumwa nini? Nampenda Mungu mpaka naumwa. Hajawahi kutokea duniani. Lakini ukiambia unaumwa nini? Nampenda yule kaka mpaka anashindwa kusoma. I refuse it in the mighty name of Jesus. Uwe na kiasi. Shija anacheka. Biblia inasema Amnon akampenda sana Tamari, alafu akashindwa kuvumilia. Yaani anampenda lakini hana namna ya kumwambia Tamari. Kuna majina kule shuleni tulikuwa tunaita mwanaume asiyeweza kumwambia msichana. Unataka niaseme? Siasemi, unayajua. Ukimpenda mtu, kaka zangu, nenda kwa haraka mwambie. Utakaposubiri kuna mtu mwingine atatoka daa, atakuja atamwambia, utafanya nini? Utaumia. Na mdada ukimpenda mkaka sio mbaya. Mwambie bwana, nakupenda kaka. Ujue vitu vingine msisubirie taratibu zetu za Kiafrika. You are falling it, just go for it. Fight for it.
Otherwise someone else will come and overtake you. Alafu akishakupita utaanza kufanya nini? Kuumia. Utakuja kwa baba mchungaji, baba mchungaji, unajua nilikuwa ninamuombea. Kuna kuomba na kuongea. Umeongea na Mungu unashindwa kuongea na mwanadamu? I refuse it in the mighty name. Amnoni anamuona Tamari, anashindwa kufanya nini? Kusema kwa Tamari. Tamari akipita, moyo wake unaugua, moyo wake unaumia, lakini anashindwa kuongea. Alafu akaja kuna mtu mwerevu, Biblia inamuita Yonadabu. Biblia inasema huyu jamaa alikuwa ana akili na ni mwerevu. Alivyomuona bosi wake anasononeka mpaka anaugua. Maanake huyu jamaa alikuwa anampeleka sana hospitali, ikafika kipindi akachoka na yeye. Akamwambia, jana nimekupeleka. Kwa hiyo mara nyingine akipita tu Tamari, moyo wa Amnoni unapata shida. Kwa hiyo njia pekee Tamari asikae karibu na nani? Na Amnon, kwa sababu Yonadabu atampeleka hospitali. Akamwambia, subiri, unataka nini? Akasema, ninamtamani Tamari. Akamwambia, huna haja ya kuumia bosi wangu, kuna njia nyepesi sana naweza nikafanya. Tengeneza chakula, jifanye unaumwa, lakini safari hii usiende hospitali. Safari hii baki wapi? Baki nyumbani. Alafu sema na mfalme, dada yako aje kukupikia chakula. Alafu akija kukupikia chakula, basi utamaliza. Ndio maana wadada, ukimwona mkaka anakualika nyumbani na mjafunga ndoa, be careful. Akikwambia nimemiss kula kitimoto, njoo nipikie kitimoto. Iko chakula ni mtego wa kwenda kufanya nini? Kudondokea. Watu wengi walidondoka. Aliambiwa ninaumwa, niletee Panado. Kweli Panado za kuniletea mimi nakaa Kijitonyama, wewe unakaa Bunju. Hakuna pharmacy za karibu mpaka mimi nitoke Kijitonyama. Jua kusoma alama na nyakati za adui. Ubaya nikiongea linaingia hapa, linatokea hapa. Kuna mwingine sasa hivi umeambiwa ukitoka tukapike pilau. Kilichomtokea Tamari kitakutokea na wewe. Tamari kwa sababu ya ukaribu na Amnoni hakuona uovu wa Amnoni. Amnoni ni kaka yake, ni ndugu yake. Hakuona ubaya kwamba Amnoni anaweza akamtendea mabaya dada yake wa kuzaa, wa kuzaliwa. Uzuri wa mtu wa jana haumaanishi leo ni mzuri. Ulokole wa mtu wa jana haimaanishi leo ni mlokole. Kunena kwa lugha kwa jana kwa mtu hakumaanishi leo ananena kwa lugha. Ndugu yangu, utakuwa unanena kwa lugha huku unaanguka. Na watu wengi walidanganywa na matendo ya mtu aliyokuwa anayafahamu. Kila siku ni mwanadamu mwenye nafsi, mwili na roho, anabadilika. Kama anaweza akakua, akanenepa, pia moyo wake na roho yake vinabadilika kila siku. Kama mwili wake wa nje tu unaweza ukaongezeka ama ukapungua, pia na roho yake inaweza ikaongezeka na ikapungua. Uliyemwamini jana, usisababishe ya jana yakakusababisha umwamini leo. Kila siku ijaribu hiyo roho. Tamari kwa sababu ya uzoefu wa Amnoni na matendo mazuri ya Amnoni akakubali ofa. Biblia inasema akaenda akampikia chakula. Amnoni akafukuza watu wote nyumbani, akabaki na Tamari kwa sababu alimpenda mpaka kuugua. Chochote kinachopita kiasi hakiwagi kusudi la Mungu. Amnon ukiona unasema ni upendo, lakini ilikuwa ni lust. Ilikuwa ni tamaa ya kupata alichokuwa anakitaka. Upendo wowote una kiasi. Upendo wowote huvumilia. Upendo wowote Unaangalia namna kumsaidia mwingine. Kwa Amnon alipopata nafasi, ndugu yake akaja, Tamari akajaribu kumsika kake, usinibake, usinibake please, mimi ni mwanamwari, nenda kwa baba yetu Mfalme Daudi, hawezi kukuzuia, lakini naomba usinibake. Sikiza nikwambie, kuna mazingira adui akikuingiza, uharibifu lazima ufanyike. Hata uwe mlokole kiasi gani, kuna mazingira ukiingizwa kwenye mazingira lazima uharibifu ufanyike. Kaini akamwambia Abel, twende uwandani. Manake alimtoa kwenye presence ya Mungu, akamtafutia mazingira ambayo hakuna presence ya Mungu. Na sehemu yote ambapo hakuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu nyingine ina operate sehemu hiyo. Amnon alipohakikisha hakuna ndugu zake, manake alimtenga Tamari, akamtoa katika mazingira ambayo kuna presence ya Mungu, akamweka sehemu ambapo hakuna presence ya Mungu. Automatically Amnon, spirit inayofanya kazi ndani yake sio spirit ya Amnon, ilikuwa ni spirit ya shetani. Na ikipanda juu yake, kama Tamari hana nguvu ya Mungu, lazima uharibifu utokee. Mpendwa dada wa kaka ambao mjaolewa, maongezi ya kujifungia fungia, njooni mjifungie madhabahuni. I'm telling you, unaimba vizuri sana na umejazwa roho. Hayo mazingira ukiingizwa roho mkumbuki. Nakwambia njoo tuongee mpaka saa 6 usiku. Ninakushauri kakaangu, unaenena kwa lugha vizuri, hujawahi kuanguka, utaanguka. Kuna mazingira ya uwepo ukitolewa, nguvu yako ya ndani haiwezi kustahimili hilo eneo, kwa sababu adui atakuwa amekutengenezea mazingira usiweze kukataa. Nakwambia utaanguka huku unafungua Yohana 5:5. Unaanguka huku unafungua Ufunuo. Yaani unasoma Biblia lakini unafanya nini? Unaanguka. Na unatoa macho lakini unafanya nini? Ni kwa sababu mazingira uliyowekwa, uwepo wake sio uwepo wa Mungu. Spirit zimekuwa zimeshatanda kufanya uharibifu kwenye maisha yako. Before you go and enter into that place, kimbia. Kimbia. Light Tamari angejua. Na kuna kuwaga kuna resistance force ambayo unapojaribu kukimbia hauwezi kukimbia. Swala kujiuliza, Tamari alishindwa kukimbia? Alishindwa kutokea hata dirishani? Kuna resistance force inamzuia, inakuzuia mpaka uharibifu utokee. Uharibifu mwingi umetokea kabla hujatokea mwilini, ulikuwa umeshatokea rohoni. Uharibifu wowote ukifanyika rohoni kwanza, mwilini hauwezi kuresist. Manake hili jambo adui ameshalitengeneza. Na Tamari alipoingia kwenye hayo mazingira, tayari spirit yake ilikuwa ishapigwa. Anaona kabisa anaenda kufanyiwa uharibifu, anashindwa kukimbia, anashindwa kupiga kelele. Biblia inasema Amnon akambaka dada yake Tamari. Alafu na kitendo kikatokea. Alipombaka, alipomaliza haja yake, Biblia inasema akamchukia. Akafanya nini? Akamchukia Tamari. Akamfukuza Tamari atoke katika uso wake. Na hakuwahi kumpenda tena. Chochote unachokiona wewe ni love is not love, is lust. Upendo vumilia. Ninakwambia siku utakayolala na huyo mkaka, ndoa ni neema ya Mungu. Amepata ni lust inaingia. Nilitegemea Amnon baada ya hiko kitendo arudi na kumuoa Tamari, lakini alimwacha Tamari.
Biblia inasema Tamari akachana chana nguo zake, akajiweka mavumbi, akanyoa, akasema ameondoa uwanawali wangu. Wakati Amnoni anafurahia kitendo alichokifanya, kwa Tamari kuna alama ilibaki maisha yake yote. Wakati watu wakimwangalia Amnoni kama shujaa, Tamari akimwangalia Amnoni anaona kubakwa kwake kwa Amnoni. Wakati watu wanamwona Amnoni kama ni mfanyabiashara mkubwa, Tamari kila akikutana na Amnoni kuna alama ya makovu kwenye moyo wake inaanyuka, inatokea. Wakati Yonadabu anamwambia Amnoni, umefanikisha misheni yako, anasema ndio, nimefanikisha misheni yangu. Kwa upande wa Tamari kuna machozi analia. Kuna alama tunatembea nazo kwenye maisha yetu, zimekaa miaka na miaka. Hizo alama zinaleta uchungu kwenye maisha yetu. Kuna mtu ukimwona baba yako haumuoni baba ambaye watu wengine wanamuita baba. Wewe unamuona jinsi ambavyo alimbaka mdogo wako. Kuna watu wakisikia ndoa hawatamani kuingia katika ndoa. Wakati wengine wanatamani kuingia kwenye ndoa, kuna watu hawatamani kuingia kwenye ndoa kwa sababu akiangalia baba yake anavyompiga mama yake, anasema ni bora nibaki kuwa hivi kuliko kuwa kama baba na mama. Kuna alama ambazo zimeleta majeraha kwenye maisha yetu, na hizo alama kila tukiona aina fulani ya tukio, kuna majeraha yanajirudia ndani yetu. Kuna mtu ambaye hatamani kumpigia simu baba yake, sio kwa sababu baba yake hamlipii shule, hafanyi chochote, lakini kuna jeraha baba yake ameliacha kwenye maisha yake. Ni bora akitembea anasema ni bora baba afe, jeraha langu lipone, kuliko baba kuendelea kuishi, kwa sababu kuna kitu kiliachiliwa kwenye moyo wake, na iko kitu kimezaa uchungu, na uchungu wowote hupelekeaga kwenye mauti. Tamari akarudi kwa kaka yake anaitwa Absalom. Absalom akampokea dada yake aliyebakwa na Amnoni. Absalom akaliweka moyoni mwake kitendo alichofanyiwa dada yake. Absalom kaka yake Tamari akatembea na uchungu miaka miwili. Kila akimwona Amnoni anasalimiana naye, lakini ndani ana mauti ya Amnoni anatembea nayo. Usipoweza kudili na majeraha yaliyosababishwa na alama, kuna revenge utakuja kuifanya kwenye maisha yako. Hiyo revenge haitakuathiri wewe, itawaathiri na wengine wote waliokuzunguka. Kuna watu ninavyoongea hapa, kuna alama zimeanza kurudi kwenye akili yako. Kuna uchungu uliojaa kwenye moyo wako kwa sababu kuna kitendo kilifanyika miaka 10, 20 nyuma. Absalom baada ya miaka miwili akaandaa sherehe, akaita watoto wa mfalme wote wakaja. Angalia, amekaa mpaka Amnoni akasahau kama chochote kinaendelea kwenye maisha yake, lakini aliyepewa alama, alama haikuondoka kwenye maisha yake. Wapendwa, kama unajua kuna chochote ulimfanyia mtu, hata kama ni miaka 20, tafuta kutengeneza na huyo mtu, kwa sababu mauti inatembea ndani yake. Kuna namna anaitafuta revenge. Wewe umeokoka sasa hivi, unaimba, unamsifu Mungu, lakini kuna mtu akikuangalia anakumbuka ulichomfanyia miaka 20 nyuma. Amnon akajua amesahau, mpaka wakaandaa sherehe.
Biblia inasema walipoandaa sherehe, Absalom akasema moyo wake utakapofurahi hakikisheni mnamuua nani? Amnon. Amnon akauawa kwa sababu ya kitendo alichokifanya miaka miwili nyuma. Kisasi akikuondoka ndani ya moyo wa Absalom mpaka alipotimiza kumuua Amnon. Kuna alama ambazo zimeleta mauti kwenye maisha yetu na tunajaribu kupambana na kuzisahau. Hatupambani na Mungu atusaidie kusamehe na kusahau. Chochote ambacho nguvu ya Roho Mtakatifu haitaingia na kukisafisha ndani yako kitakupelekea kwenye mauti. Inawezekana ukalipiza kwa mtu aliyekufanyia, ama mauti ikafanya kazi ndani yako wewe. Sehemu nyingine tunasema kwenye sala yetu, anasema utusamee kama sisi tunavyowasamee walio tukosea. The only point ya kuondoa alama ni kuhakikisha unapeleka msamaha. Msamaha inakuondolea hatia ndani yako kwa vitendo ambavyo umefanyiwa. Usiposamehe, unachukua mafuta ya petroli unazidi kuongezea kwenye moto unaowaka. Light Amnon angejua kwa kitu unachoenda kukifanya kuna mauti itanifuatilia maisha yangu yote. Light angeiona mauti kwanza, asingesababisha majeraha kwa Tamari. Wapendwa, unachokifanya chochote katika haya maisha sasa hivi, jua kwamba kuna consequences ambazo zinafuata baada ya iko kitendo. Umemdhulumu mtu leo, inawezekana kwako isiyotokee chochote, uzao wako watasafa dhuluma uliyoifanya. Umembaka mtu jana, haitatokea kwako, lakini baada ya muda majeraha lazima yatarudi kwako. Umemfanyia mtu fitina akafukuzwa kazi, alama ya majeraha kwake haitakaa kutoka kila atakapokuwa na kuona. Na ulimwengu wa roho unaumbwa na maneno watu wanayoyaachilia. Kila atakapokuwa na kuona, hata kama aongei hapa, ndani yake kinywa kimefunguka, anasema light angejua ningemuua, ningekuwa na uwezo ningemuua. Hilo neno mauti linaendelea kukaa kwenye maisha yako. Yesu anamwambia Petro hivi, kabla jogoo atawika utanikana mara tatu. Petro akamwambia haiwezekani, haiwezekani, niko tayari mpaka kufa kwa ajili yako. Yesu akamwambia Petro utanikana. Petro anakataa, sitakukana Bwana. Akamchukua akaenda naye kusali. Yesu anapanda kusali, kina Petro analala. Anarudi anamwambia kesheni mkiomba msije mkafanya nini? Mkaingia majaribuni. Yaani Yesu anamwambia hivi, jaribu limeshaachiliwa Petro la wewe kunikana, lakini kuna njia nyepesi unaweza ukalishinda, na njia nyepesi ni wewe kukesha na kuomba ili ili jaribu la kunikana lisije likatokea kwenye maisha yako. Means kuna vitu tunaweza tukaepuka only by praying. Only by praying. Kuna mitego ambayo imewekwa sirini tunaweza tukaepuka kwa kuomba. Kabla uharibifu haujafanyika, majeraha hajakaa kwetu, tukiomba tutaepukana, Mungu ataondoa. Yesu analijua hilo jaribu lipo tayari kwa nani? Kwa Petro. Lakini ni juhudi za Petro kuomba ili Mungu amwepushe.
Usipoomba utaanguka, ingawa Yesu alishakwambia na linaenda kutokea. Ikafika asubuhi yake, jogoo akawika. Jogoo akawika. Wakati jogoo anawika, waliomkamata Yesu wanashangilia kwa sababu wanaenda kumsulubisha Yesu. Kwa wao ni furaha. Lakini alama ya jogoo kuwika kwa Petro haikuwa furaha. Petro aliposikia jogoo anawika, Biblia inasema akakumbuka neno ambalo Yesu alimwambia kwamba utanikana. Petro akasogea akaanza kulia. Wakati jogoo anawika, kuna mtu anamshukuru Mungu, visa yangu imegongwa, nimepata nafasi ya kwenda ng'ambo, kwenda nje. Lakini huyo huyo jogoo wakati analia, kuna mtu mwingine anasononeka. Wakati jogoo analia, kuna mfungwa alikuwa amefungwa miaka mingi, anamshukuru Mungu, siku yake ya kifungo imefika mwisho. The same day kuna mtu analia kwa sababu kuna kitendo amekifanya cha kumkana Yesu. Wakati umeiba hizo fedha, ukaenda ukajenga nyumba, watoto wako wanafurahi, lakini uliowaibia wanatoa machozi, wanalia. Wakati unafanya kitendo cha kumbaka huyo binti, kwako wewe ni furaha na unaona umefanya kitendo cha kishujaa, kwa huyo binti ni machozi yanayolia. Watu wakamfuata Petro, kwa nini unalia Petro? Mbona ni siku ya furaha? Petro ndani yake kuna alama inapiga kelele kwa kitendo kilichofanyika. Anasema laiti ungejua ungelia kama mimi ninavyolia, lakini wewe endelea kufurahi. Kuna watu ujue, wakimwona bosi wako wakati wewe unampenda unamsifia, kuna watu wanatamani wachukue kisu wamchome. Kwa sababu gani? Upande mmoja wa bosi wako ni mzuri, lakini kuna upande mwingine ameacha majeraha kwa watu. Kuna watu wameshindwa kusamehe na tuko nao makanisani. Muda mwingine usiwalaumu, huwezi kujua njia aliyopitia. Kuna kijana mmoja tulikutana naye, mke wangu anamjua, alikuwa teja teja kabisa, hataki kusikia masuala ya kanisani, hataki kusikia masuala ya kilokole. Kamuuliza sababu ni nini? Baba yake walianza huduma na mtu mmoja mwenzake, huduma ikawa kubwa, baba yake akaondoka. Walitegemea kwa sababu walikuwa ni partners, yule baba atamsaidia yule mtoto, wataisaidia ile familia. Ile familia ikawekwa pembeni, ikatupwa, na babake aliuza kila kitu, akaacha na kazi kuwekeza katika ile huduma. Alipofariki watoto wakasaulika, wakatupwa kabisa. Mtoto akaleta frustration, wakaacha kwenda kanisani wote kusali. Mtoto kwa sababu ya frustration akaanza kutumia drugs. Mkimtaja huyo mtumishi anaondoka, hataki kukaa wala kumsikia huyo mtumishi. Ni kwa sababu gani? Kuna jeraha linapiga kelele. Lakini wakati huo huyo mtumishi akisimama madhabahuni, sisi tunabarikiwa sana, lakini kuna mtu, kuna alama inamuumiza. Usipodili na hizi alama, Absalom kuna siku atalipiza kisasi. Absalom ni ndugu wa Tamari. Kuna siku tu kisasi kitarudi, aidha cha mwilini ama cha rohoni, kwa sababu alama haziondokagi. Kakutana na mtoto mwingine wa mchungaji, nikamwambia you have a calling to be a pastor. Akasema sitaki kuwa mchungaji.
Nikamwambia why? Why you don't want to be a pastor like your daddy? Akasema I don't want to be a pastor. Nikamwambia why? Akasema nakumbuka nimelala kwenye kochi maisha yangu yote. Ni kwa sababu nyumbani tulikuwa tuna vyumba vitatu, cha baba na mama, cha watoto wa kike na cha kwetu watoto wa kiume. Wageni wengi walikuwa wanakuja ni wageni marafiki wa baba ambao ni wachungaji wa kiume. Kwa hiyo tulikuwa tunatolewa kwenye vitanda, tunaambiwa tukalale sebuleni. Na akija anakaa miezi 3 mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo muda wote mtoto analala wapi? Sebuleni. Na ni kwa sababu ni nyumba ya baba. Mtoto akabaki na alama. Akasema kama utumishi ndio huu, sitaki kuja kuwa mtumishi, watoto wangu wateseke. Remember, chochote unachokifanya hakikisha usiache alama kwa watu zenye maumivu, kwa sababu alama haiondokagi. Kuna watu wana makovu, hayo makovu hajawahi kufutika. Wakati wewe unamuona mchungaji, unamsifia mchungaji, kuna watu hawawezi kwenda kwenye hilo kanisa ambalo yeye yupo. Kuna muda kinywa chako kisiwe kinywa cha kulaumu. Pata historia ya huyo mtu. Hawa tunaoita ni madada poa, machangudoa, mateja. Usiwe mwepesi wa kulaumu, nenda kamsikilize, ndio utajua alichokipitia. I'm telling you, kuna dada namjua alibakwa akiwa na miaka 8. Akaendelea kukaa, hakuisema. Yule mzee akawa anaendelea kumbaka tu. Kwa hiyo ikafika kipindi hamu na mwanaume ikaondoka, akawa abused maisha yake yote, akaishia kuwepo barabarani. Ukienda naye anakusikiliza, anasema kaka, ushawahi kubakwa? Unafunga, unageuka, unaondoka. Akamwambia mtoto wako ashawahi kubakwa? Sema, yes, naomba Mungu aniepushie mbali. Sema basi ondoka. Why? Kuna alama moyoni mwake yenye majeraha. Kuna watu wanawachukia wazazi wao na bado wako hai hadi leo. Ni kwa sababu gani? Baba alikuwa anaishi vizuri na wao. Baba alipooa mke wa pili, huduma zote zikahamia kwa mke wa pili. Watoto wakashindwa kupata mahitaji ambayo walitakiwa kuyapata. Mtoto ana uchungu na baba yake. Hata ukimwambia lini umeongea na baba, anasema sikumbuki na sitaki kuongea na baba. Mtoto kama huyo asipoombewa na kuruhusu nguvu ya Mungu ipite, maisha yake kwenye ndoa kuhusu mwanamume yatakuwa ya hatari sana. Kuna watoto wa kiume last year but one I think, kuna mtoto alikuja nikiwa Dar Reality, sitaki kumtaja jina, Mungu anisaidie, so emotion. Nilimuona alikuwa anakuja kanisani amevaa nguo moja tu na malapa. Is a very handsome boy. Siku moja nikamwambia mke wangu, hapana, huyu kijana nahitaji nimsaidie. Mbona anaonekana anakuja sana kanisani na anafagia. Nikaongea naye, nikachukua baadhi ya nguo nikampa na viatu nikampa, tukawa tunaongea. Alikuwa anatokea mkoa wa Tabora. Nilipopiga naye story, sema kaka, nilikuja mjini nikapata kazi, nafanya kama house boy kwenye ile nyumba. And then akawa abused na baba wa ile nyumba.
Affected. Kwa hiyo akawa anaishi hivyo. Mungu akamsaidia akapata kazi. Alafu ile amepata kazi, baada ya muda akafariki. Don't do this to anyone. Don't do evil to anyone. Mbingu inaweka alama, ardhi inaweka alama. Muda mwingine watoto wako wanashindwa kupiga hatua, wanashindwa kufanya vizuri, sio kwa sababu nyingine, kuna evil things umefanya kwa watu. Hata wewe inawezekana unapitia sehemu ambapo hutakiwi kupita kwa sababu kuna mtu kwenu alifanyaga jambo, alama zimebaki. Kuna watu wanalia kwa sababu ya hizo alama. I'm telling you, kama Mungu ataingilia kati, jogoo atawika kwako. Wakati wengine wanafurahia, kwako itakuwa ni huzuni. Kuna watu wamenyang'anywa ardhi zao, alafu kuna watu wakajenga juu ya hizo ardhi. Kila wakipita wanasema hii ni ardhi yangu, nilidhulumiwa na baba yako, hii ni ardhi yetu. Kila wakiona ardhi, wakati nyinyi mnafurahia ndani, wao wanatoa maneno ya laana. Kama sio kwa damu ya Yesu Kristo kupita na kurehemu, hakuna kitakachofanyika katika hiyo ardhi, kwa sababu majeraha yapo yanapiga kelele. Reconcile kwanza. Petro akakimbia, akaenda akajificha, akalia, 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 akamwambia Mungu ni rehemu. Akatokea mwanafunzi mwingine anaitwa Yuda. Biblia sehemu nyingine anasema hivi, msalimiane kwa busu takatifu. The same busu Yuda akamfuata Yesu. Wakati wengine wote wanaona ni upendo, kwa Yesu haukuwa upendo. Yesu anamwambia unamsaliti Bwana wako kwa kumbusu. Lakini wanafunzi na watu wengine wote hawaoni maneno ya usaliti, wanaona upendo kwa Yuda. Kwa nani? Kwa Yesu. Wakati wengine wanaona ameonyesha upendo, kwa Yesu kuna baki jeraha la usaliti. Yuda ananisaliti kwa alama ya upendo. The same kiss but different meaning. Kuna watu wakiliona kanisa, wakati wao unaenda kupata uponyaji, kuna watu watamani kuingia ndani ya hilo kanisa kwa sababu waliambiwa lete milioni 10 utaweza kuponya ugonjwa wako. Akaenda akauza gari, akauza kiwanja, akaleta milioni 10 kanisani, alafu akupona. Kuna watu wakaambiwa kama unataka mume wako apone kansa, lete milioni 50. Wakauza kila kitu, wakaleta hiyo milioni 50 kwa huyo mtumishi. Wakati wewe unakimbilia unapata furaha. The same church kuna watu wataki kuingia kwa sababu kuna maumivu kila kiliona hilo kanisa, kila kiliona akimwona huyo mtumishi, kuna maumivu ndani yake yanapiga kelele. Mioyo yao imechanika, mioyo yao imeraruliwa. It was a kiss, lakini ulikuwa ni usaliti. Kuna watu mpo hapa leo, achilia moyo wako ili hizo alama ziweze kuondoka. Ukiweza kuachilia hizi alama, majeraha ndani yako yataondoka. Yuda alipomsaliti Yesu alishindwa kujisamehe. Biblia inasema akapata zile fedha. Alipozipata zile fedha, tulitegemea Yuda kwa sababu anataka pesa angeenda kufurahi. Vipande 30 vya fedha vilikuwa ni nyingi sana, ujue kwa wakati huo ni hela nyingi sana alipata. Angeweza kujenga, angeweza kufanya chochote.
Lakini pesa ile ile ambayo wengine walikuwa wanaitafuta wajenge nyumba zao, wasomeshe watoto, wafanye chochote, Yuda alikuwa akiona pesa anaona usaliti kwa Yesu. Yuda akazichukua pesa akazitupa. Anatupa pesa wakati wengine wanazitafuta pesa. Ni kwa sababu kuna majeraha ndani ambayo hayawezi kuwa satisfied na pesa. Mtu aliyejeruhika ndani, hata ukimwambia unahitaji kuoa, hayuko tayari kuoa. Watakuja wanawake ambao wanatakiwa kabisa waoe, atawafukuza. Mdada aliyejeruhiwa, wakati nyinyi wengine wote mnaona mnakimbilia kutaka kuingia kwenye ndoa, yeye hatokuwa na hamu ya kuingia katika ndoa kwa sababu kuna jeraha limekaa ndani yake. Wakati wewe unakitafuta, kwake akitafuti, kwake anakipoteza. Ni kwa sababu gani? Kuna jeraha linapiga kelele ndani yake, na usipodeal na hili jeraha, uchungu unaingia ndani ya nafsi. Uchungu ukiingia ndani ya nafsi, mauti inafungua mlango, inaingia. Yuda akawa akiziona pesa, anazikimbia pesa, anazitupa zile pesa. Akaona haitoshi, akawarudishia, akawatupia, akasema sizitaki hizi pesa. Akaona haitoshi, bado pesa zitapiga kelele kwenye maisha yake. Akaona the only way nikae mbali na pesa ni mimi kujiua, ndipo nitapata amani na hizi pesa zisipige tena kelele ndani yangu, kwa sababu akiziona pesa anauona usaliti. The same. Kuna watu wakimuona mtu fulani wanaona kitu alichowafanyia. Kuna watu wakisikia neno fulani kumbukumbu zinawarudisha kitendo ambacho alifanyiwaga ndugu yake. Usipodili na hizo alama, kuna mauti inaachiliwa. Kuna mauti inaachiliwa. Lazima tufute hii alama kwako. Lazima ukubali kusamehe, lazima ukubali kuachilia, lazima ukubali, otherwise adui atatumia kama sehemu ya maisha yako kukuharibu kwenye maisha yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Ruben kwenye Biblia, akambaka suria mojawapo wa baba yake anaitwa Yakobo, mke mmojawapo mdogo wa baba yake, akaenda akalala naye. Alipolala naye Yakobo ikamuumiza, afu Yakobo akakaa kimya. Biblia anasema Ruben alikuwa na nguvu, Ruben alikuwa na ukuhani, Ruben alikuwa na utawala ndani yake sababu ni mtoto wa kwanza. Ruben alikuwa ana hazina zote kubwa ndani yake, lakini aliweka alama kwa baba yake kwa kumbaka mke mdogo wa baba yake. Huyo mke mdogo amezaa watoto wawili ambao ni wadogo zake Ruben. Unadhani walivyokuwa wanamwangalia Ruben wanamuonaje? Amembaka mama yao. Alafu Biblia haionyeshi wale watoto wamefanya chochote, ila ndani ya mioyo yao kuna moto unawaka. Lakini sio hiyo tu, mke wa baba yako umembaka, baba anakuangalia na kutazama, anaishi na wewe miaka yote, unafurahi, unadhani baba hana tatizo na wewe, lakini moyo wake unamiminika machozi kwa kitendo alichokifanya. Kuna watu tunatembea nao, mioyo yao ndani inaugua kila wanapokuona. Na wewe kwa sababu Mungu hajafungua ufahamu wako, hujatengeneza na yeye aseme mumalize, unatembea na machozi yake. Biblia inasema kipindi Yakobo anataka kufa uzee wake, akamlaani Ruben, akamwambia hautaongezeka, hautakuwa na ukuu tena, kwa sababu ulikipandia kitanda changu, ulimbaka mke wangu.
Kwa sababu hiyo ninaondoa uhai ndani yako, ninaondoa ukuu uliokuwepo ndani yako, ninakuondoa usiwepo wala usihesabike katika nasaba za Yakobo. Imagine, ni kwa sababu kuna alama alimwachia baba yake, akalaani mpaka vizazi vyake vyote. Kuna laana zinatembea na zinatupiga sisi, sio kwa sababu sisi tulifanya. Kuna wazee walifanya kitendo kibaya, kuna watu wakaachilia mauti, na hizo mauti zinatembea na sisi. Hizo mauti zinatufinya, zinatuumiza, kwa sababu hatujui kosa letu liko wapi. Ayubu anasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Ayubu 21:25. Kumbe tunapofanya chochote katika haya mambo, kuna uchungu unaingia katika roho zetu, na kinachotafutwa ni mauti ndani yetu. Sehemu nyingine Daudi anasema moyo wangu ulipokuwa na uchungu nilikuwa kama mnyama. Hizi alama zinaweza zikakusababisha ukafanya mambo ambayo dunia haijawahi kudhani unaweza ukafanya wewe. Ni kwa sababu majeraha yameshika ndani ya nafsi yako. Unaweza ukasimama ukalopoka neno ambalo kila mtu hajawahi kulisikia linaweza kutoka katika kinywa chako, lakini ni kwa sababu moyo wako umejaa na uchungu. Unaweza ukawa una tabia ambazo hatujawahi kuona unaweza kuwa nazo, na huko kanisani umeokoka. Kumbe kuna sehemu ukiguswa alamu inapiga kelele. Ulishawahi kufanyaga kitendo kama hiko? Leo kuna kitu Mungu anataka kufanya kwako. Mungu anataka kuwaganga mioyo walioumizwa mioyo. Kuna mtu kila akimwangalia mtoto wake kuna hasira inapanda. Sio kwa sababu anamchukia yule mtoto, anachukia kwa sababu baba yake alimpa ujauzito alafu akamkimbia, akalea huyo mtoto peke yake katika shida. Uchungu umekaa ndani. Kila akimwona yule mtoto uchungu unapanda ndani yake. Picha ya mtoto inamletea picha ya baba yake. Mungu anirehemu, Mungu anisaidie. Kama kuna mtu nilimuudhi, nilimsababishia jeraha kwenye maisha yake, isiwe nyinyi mnafurahia, yeye akiniona hata kwenye TV anasema I wish to kill this guy. Kuna watumishi wamerarua mioyo ya watu, hawatamani hata kuwaona. Isije ikawa kwako, isije ikawa kwako. Zaburi anasema, Zaburi ya 147 mstari 3 anasema huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Kumbe wapo walioumizwa mioyo, lakini yuko Yesu kuganga hizo jeraha. Wako walioumizwa, wako waliobakwa, wako waliosalitiwa, lakini Biblia inasema yupo anayeweza kuganga hiyo mioyo. Wapendwa, ndugu yako hawezi kuganga moyo wako. Washauri ni wazuri, lakini kuna level ya maumivu hawawezi kuyaganga ndani yako. Leo tupo kuganga mioyo yetu. I'm telling you, lia ukiweza kulia, toa huo uchungu. Afu mwambie Baba, nahitaji msaada wako. Damu yako ipite, inisafishe, iondoe haya majeraha, kwa sababu mauti inanikaribia. Ngoja nikwambie, Kuna watu msipoachia huo uchungu ukaondoka ndani yenu, kwa sababu uchungu umefungua mlango na uchungu wote unapelekea mauti. Kuna mauti zimeingia kwenye uchumi wenu, lakini source ni umeshindwa kuachilia. Ukiachilia moyo wako ukawa hauna majeraha, kuna kitu utaanza kukifanya, utapiga hatua, kwa sababu hakuna alama inayokurudisha nyuma. Ninakwambia, ukiondoa ambacho kiko ndani yako, ukikiondoa jeraha likagangwa likapona leo, ndoa ambayo ulikuwa utamani kuingia, utaitamani kuingia. Kuna vitu umeshindwa kufanya ni kwa sababu kuna alama zinakurudishia majeraha uliopitia kipindi chote na huyo mtu. Leo achilia, achilia, achilia. Na kama kuna chochote kilifanyika kwenye familia zetu huko nyuma ambacho kimekuwa kikifuatilia na watu wanapiga kelele kwa sababu ya kitendo ambacho babu yetu alifanya, tukaombe Mungu akarehemu. Hivi unajua kuna babu yako inawezekana kizazi cha 4 cha 5 alimdhulumu mtu shamba, alafu yule mtu akaiachilia maneno kwa sababu ilikuwa ni haki yake. Akasema tuone katika ukoo wako, tuone katika uzao wako kama kuna mtoto atakuja kumiliki chochote. Alafu kwa sababu babu yako alikuwa ni mtemi, ni mtu wa kudhulumu watu, anapenda kudhulumu. Yaani kudhulumu ni kitu cha kawaida. Leo kachukua shamba la huyu, anaenda kuzinunua kesi za kudhulumu. Akiona maeneo yako wazi anaingia. Watu wana hati zao, lakini anapambana mpaka yeye ndo anapata hilo eneo. Wapendwa, hey, Absalomu, Tamari anaweza akafa, lakini Absalomu atafuatilia. Mauti Absalomu atatembea nayo kwa ajili yako. Then wewe umekufa, umekwenda, watoto wako wanaofuata, hey, kuna majeraha babu yao aliyasababisha ndani ya mtu, akaachilia hayo maneno. Nakwambia hautakuja kufanya chochote kinachoonekana. Ni kwa sababu kuna alama zinapiga kelele za majeraha za watu kwa kitendo alichokifanya babu yako miaka 2000 nyuma, miaka 300 nyuma, na hakuna aliyedili nayo. Hakuna aliyedili nayo. Kamuulizeni Ruben na watoto wake. Musa anakuja anatengua, anasema hivi, na Rubeni asife ila awe na uchache. Kwa nini anasema asife? Maanake wa Rubeni walikuwa wanakufa. Yaani wakiwa leo 1000, ukija mwakani wako 300. Wanapuputika. Ni kwa sababu ya laana ya babu Yakobo vizazi 5 nyuma. Alimtamkia Ruben mmoja, lakini alitamkia vizazi vyake vyote. Ni kwa sababu alimwachia Yakobo alama kwenye moyo. Alimbaka mke wake. Akasema umenibakia mke wangu aliyenizalia watoto wangu. I'll show you. Siwezi kupigana na wewe kwa sababu sina nguvu, mimi ni mzee. Wewe una nguvu. Lakini kuna kitu nitakifanya cha kiroho. I will curse your generation. Ruben akafa. Hakuenjoy, hakupata ile laana Ruben. Alilala mapema tu. Angalia uzao wake, limekuja kuwa kabila, sio familia. Kabila la Ruben linatembelea kwenye laana ya baba kwa sababu alipata majeraha. Na baba alishindwa kupigana. Watoto wanakufa, vitu vinakufa. Ukisoma vitabu vinafuata, uzaliwa wa kwanza wa Ruben ukatolewa, akapewa Ephraim. Ukisoma kwenye Chronicle anasema na nasaba ya Ruben isitamkwe, iondolewe. Ruben alitakiwa kuwa kuhani, ukuhani ukama ukaenda kwa Yuda, ukaenda kwa Lawi. Ruben alitakiwa kuwa mtawala, utawala ukahama ukaenda kwa nani? Kwa Yuda. Nafasi yake ya kwanza alitakiwa kuwa nayo ikaondolewa, ikaenda kwa nani? Kwa Ephraim, mtoto wa Yusufu. Kila kitu kikafa.
kwenye maisha ya Ruben? Ni kwa sababu aliweka alama ya majeraha kwa baba yake. I'm telling you, if you are not serious, if you are not careful, kuna blessings za baba yako huwezi kutembea nazo. Ni kwa sababu baba yako una mwaka hujamtumia hata shati, hata sukari kilo moja hujawahi kumnunulia baba yako wala mama yako, lakini unakaa na marafiki unafurahi. Kuna alama unatengeneza ya majeraha. Mama yako akikumbuka namna ulivyopata mimba yako ilivyompa shida, namna alivyokuzaa kwa uchungu, namna alivyokusomesha, namna alivyojinyima ili wewe uwe na haya maisha, alafu unamsahau, kuna uchungu unajengeka ndani yake. Mungu yuko tayari kuganga watu mioyo sahihi. Hiyo mioyo iliyovunjika, mioyo iliyoteseka. Wewe ambaye umebakwa, kuna mtu yuko hapa amebakwa. Anamzungumzia mtoto wa kiume, umelawitiwa, uko hapa. Mungu anataka kurudisha. Kuna mtu huyo baba ametesa maisha yako, sema siwezi kumsamehe. Damu ya Yesu iko hapa, iko hapa kusamehe na kurejesha, uanze upya siku ya leo. Kuna majeraha Mungu anataka kuyaondoa kwenye maisha yako. Kuna mtu amesema siwezi kumsamehe huyo mtu. Mungu anasema samehe kwa ajili yako, ni faida yako, ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Kuna wengine mmedhulumiwa mali na mnaziona hizo mali wengine wakiwa nazo, mkasema maneno yote mabaya. Mungu anasema samehe siku ya leo. Kuna mtu aina ya maisha ulioishi, nasema kwa nini, mbona baba mkubwa yupo, mbona baba mdogo yupo, mbona wanisaidii? Ukatamka maneno mabaya kwa watoto wao. Today is a day to forgive. Leo ni siku ambayo samehe, ondoa hayo majeraha ndani ya moyo wako. Kama unataka kufika mbali, usiachilie hiyo mauti, usiachilie hiyo mauti, usikubali hiyo mauti kufuate. Usikubali hiyo mauti kufuate. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa.
Damu ya Yesu,
Damu
Iponyayo, iponyayo.
Roho Mtakatifu ananiambia anataka kudili na watu ambao walishindwa kusamehe. Wameshindwa kusamehe. Wameshindwa kusamehe. Wameshindwa kusamehe. Wamejaribu kusamehe, wameshindwa kusamehe. Mioyo yao inalia kwa sababu wameshindwa kusamehe. Kama unajijua ulijaribu kusamehe, umeshindwa. Unataka huu msaada, unahitaji huu msaada, unahitaji huu msaada ili hayo majeraha yaweze kuondoka ndani ya moyo wako, hizo alama ziondoke. Unajua vitendo ambavyo umefanyiwa, unajua njia ambazo umepitia, na wewe uchungu unataka kuleta mauti ndani yako. Kabla hiyo mauti haijafika, Mungu anataka kuondoa huo uchungu. Kataraba rapashata. Nataka nikwambie inawezekana, inawezekana ukasamehe. Inawezekana uchungu ukaondoka. Inawezekana hayo majeraha yakaondoka, lakini sio kwa akili zako wala sio kwa nguvu zako. Ni Roho Mtakatifu ndio atakayeweza kukusaidia. Na ni mwingine umetendea wengine, unataka kutafuta namna ya kuambia nilikosea, nilikufanyia kitendo kibaya, nisamee, lakini umeshindwa kuwafikia. Kabla hujaenda, anza kwanza kutengeneza na Baba leo. Tengeneza kwanza na Baba akupe nafasi ili uende kuwafuata na kuambia nisamee, nilitenda hiki, nilimtendea babako hiki, nilimtendea mamako hiki, niliwafanyieni hiki, nilichukua mali zenu, leo naomba mnisamee. Lakini anza kwanza na Baba leo. Wingu lake liko hapa kwa ajili ya kulilizi iko kitu. Wingu lake liko hapa kwa ajili ya kuondoa wa uchungu. Wingu lake liko hapa kwa ajili ya kuondoa hayo machozi. Iko kilio ambacho kinalia ndani ya nafsi yako. Wingu lake lipo kuondoa iko kilio, kuondoa hayo majeraha, kuondoa. You just cry, cry, because he's healing you now. Anataka kuponya huo moyo kwa sababu hilo wingu liko hapa. Mwingine unamlaumu ndugu yako alishindwa kukusomesha vizuri. Maisha unayoishi unasema ni kwa sababu baba yangu alifariki, kwa sababu mama yangu alifariki, hakuna aliyepaswa kunisomesha. Na wewe ndugu yangu kuchukua nafasi ya baba yangu. Hilo wingu liko hapa. Wengine mshindwa kumsamehe huyo mwanaume, wengine mshindwa kumsamehe huyo mwanamke. The Holy Spirit is here to heal. Roho Mtakatifu yuko hapa kuponya hiyo mioyo. Hiyo mioyo iliyokanyagwa, iliyoumia, iliyoumia. Roho Mtakatifu yuko kuganga leo, kwa sababu wingu lake la hiyo rehema iko hapa. Nakwambia baada ya maombi ya leo, you will never be the same. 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 Kwa sababu Mungu ameruhusu. Kuna mtu anahitajika kuponywa leo. Kuna mtu anahitajika kuponywa leo. Fuatisha haya maneno. Sema, Roho Mtakatifu, siwezi. Nimejaribu, siwezi. Kwa nguvu zangu siwezi. Kwa akili yangu siwezi kusamehe. Siwezi kumsamehe huyo baba. Siwezi kumsamehe huyo mama. Kwa vitendo walivyonifanyia siwezi kusamehe. Uchungu uliokaa kwangu unanitesa. Nimejaribu kuondoa lakini nimeshindwa kuondoa. Lakini leo hii kwa Roho wako, kwa Roho wako Mtakatifu, Nisaidie huu uchungu uweze kuondoka, huu uchungu uondoke ndani yangu. Niko tayari sasa kuondoa huo uchungu. Niko tayari sasa Roho wako Mtakatifu aondoe huu uchungu ndani yangu, aondoe haya maumivu ndani yangu, aondoe haya majeraha ndani yangu. Ninaruhusu sasa, ninamruhusu sasa, ninamruhusu sasa huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu anipe faraja ya kweli, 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 anipe faraja ya kweli. Yesu ndio huyo anashuka, ndio huyo anashuka, ndio huyo anashuka.
Yes, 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 yes.
Hebu mwite, hebu mwite, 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 mwambie Baba nisaidie, ondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa uchungu.
Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita. Zopa shakata. Yes.
Yes, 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 yes. Huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka.
Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita.
Waita, waita nisaidie, waita nisaidie.
Roho Mtakatifu anapita. Uchungu unaondoka, uchungu unaondoka.
Yes, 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 yes.
Holy Ghost ana move. Yes.
Mwambie ondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa uchungu.
Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Anapita, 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 anapita.
Yes, ninaona uchungu unaondoka. Yes, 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 yes.
Roho Mtakatifu, yes, yes, yes. Ana move, yes. Roho Mtakatifu anapita. Uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, uchungu unaondoka.
Huo uchungu unaondoka, uchungu unaondoka. Yes, yes.
Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zinapita, zinapita, zinapita. Huo upako wa Roho Mtakatifu wa kuondoa uchungu unapita sasa, unapita sasa, unapita sasa. Yes, orapakata. Yes, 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 yes. Huo upako wa kuondoa uchungu, wa kuondoa uchungu unapita sasa, unapita sasa. Kila aina uchungu uliokuwa umekaa ndani yako muda mrefu, Roho Mtakatifu anapita, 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 anapita. Wengine watakuwa wanajisikia kulia, wengine wanajisikia kulia. Ni Roho Mtakatifu anaondoa uchungu kwa kilio, anaondoa uchungu kwa kilio, anaondoa uchungu kwa kilio.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Rapaka.
Hayo majeraha yanafutwa leo. Hayo majeraha yanafutwa leo. Hayo majeraha Roho Mtakatifu anayafuta. Hayo majeraha Roho Mtakatifu anayafuta. Hayo majeraha Roho Mtakatifu anayafuta. Leo unalia ya mwisho, unalia ya mwisho, unalia ya mwisho. Anakuganga moyo, anakuganga moyo, anakuganga moyo, anakuganga moyo, anakuganga moyo. Uko kukataliwa leo ni mwisho. Anakuganga moyo. Roho Mtakatifu anapita ndani ya nafsi yako, anaondoa uchungu, anaondoa uchungu, anaondoa uchungu, anaondoa uchungu. Yupo Roho Mtakatifu anayekujua zaidi. Umebeba muda mrefu, umevibeba muda mrefu, unashindwa hata kushare, unashindwa hata kuzungumza. Yerabadekoramadibredia. Yuko Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, anaganga huo moyo, anakausha hivyo vidonda, anakausha hivyo vidonda, anakausha hivyo vidonda, anakausha hivyo vidonda. Yerabadekodabadibredia opatepotapa, hizo abuse anazifuta, anafuta haya majeraha, haya majeraha ya unyanyasaji uko kazini, anafuta haya majeraha ya unyanyasaji uko kwenye wakwe zako, anayafuta. Yepradebodabridabadibra yopredekodabadabadiba, anafuta haya majeraha, anafuta haya majeraha.
Yes, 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 yes. Yes, Roho Mtakatifu anapita, anapita kwenye vifua vya watu wamejawa na uchungu. Yes, hizo nguvu za Roho Mtakatifu kwenye hicho kifua. Wengine wamekaa na uchungu miaka mingi, miaka mingi. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inapita sasa. Roho Mtakatifu anapita sasa. Roho Mtakatifu anapita sasa. Kuna wengine hawajawahi experience furaha kabisa. Roho Mtakatifu anapita, anapita, anaondoa uchungu, anaachilia furaha, anaondoa uchungu, anaachilia furaha. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, imekushukia sasa, imekushukia sasa, imekushukia sasa. Rapakata, imekushukia sasa. Uchungu unaondoka, uchungu unaondoka. Upako wa furaha unaingia sasa, upako wa furaha unaingia sasa. Uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, uchungu wa kukataliwa unaondoka sasa, unaondoka sasa. Ni nguvu za Roho Mtakatifu zimeshuka juu yako, zimeshuka juu yako kuondoa kila aina uchungu, kuondoa kila aina uchungu, kuondoa kila aina uchungu. Yesu, upako wa nguvu za Roho
Mtakatifu zinapita, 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 zinapita. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu, Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita. Uchungu wa watu unayeyuka, uchungu wa watu unayeyuka, uchungu wa kukataliwa unayeyuka, unayeyuka. Wengine walikataliwa na baba zao, huo uchungu unayeyuka, huo uchungu unayeyuka. Roho Mtakatifu anapita, nguvu za Roho Mtakatifu zinawashukia watu, zinawashukia watu. Wanaona tu ule uchungu unayeyuka, wanaona tu ule uchungu unayeyuka, wanaona tu uchungu unayeyuka. Nguvu za Roho Mtakatifu zimeshuka, zimeshuka, zimeshuka sasa. Watu wanapokea, wanaondoa uchungu, watu wanaondoa uchungu, watu wanaondoa uchungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, inapita, inapita. Kwa huyo baba, kwa huyo baba, kwa huyo baba, kwa huyo baba aliyesulumiwa, aliyesulumiwa, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, iko juu yako sasa, inapita, iko juu yako sasa. Umejitahidi kusamehe, umejitahidi kusamehe, imeshindikana. Hiyo nguvu inapita juu yako, inapita juu yako, inapita juu yako, inapita juu yako, inapita juu yako. Huo uchungu, uchungu wa kudhulumiwa unaondoka, unaondoka. Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Holy Ghost move now, Holy Ghost move now, Holy Ghost move now.
Yes, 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 yes.
Rapashakata.
Wale ambao walibakwa, wale ambao walinyanyaswa kingono, wale ambao waliingiliwa tofauti, huo uchungu ndani yako, huo uchungu ndani yako unaondoka, unaondoka, unaondoka. Vitendo vibaya ulivyofanyiwa, vitendo vya aibu ulivyofanyiwa, yes, yes, huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka. Wewe ambaye ulinyang'anywa huyo mume, wewe ulinyang'anywa huyo mchumba, huo uchungu unaondoka. Wewe ulinyang'anywa huyo mke, huo uchungu unaondoka. Wewe ambaye umepoteza, huo uchungu unaondoka. Wewe ambaye umepoteza mali zako, mali zako, umedhulumiwa, umenyang'anywa, wamechukua, huo uchungu, huo uchungu, huo uchungu, huo uchungu. Wewe ambaye ni mjane, ambaye umepoteza mali, ndugu amechukua mali, mume amechukua mali, yes, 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 huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka. Wewe yatima, usilie tena, usilie tena. Huo uchungu ndani yako unaondoka, huo uchungu ndani yako unaondoka. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Huo uchungu wawe yatima, huo uchungu wawe mjane, huo uchungu wa baba uliyepoteza, yes, unaondoka. Yes, unaondoka. Yes, unaondoka. Kadri machozi yanavyotoka ndivyo huo uchungu unaondoka, ndivyo huo uchungu unaondoka, ndivyo huo uchungu unaondoka. Yes, yes, yes. Wewe uliyepoteza hiyo kazi, uliyeshushwa cheo, umenyang'anywa hiyo nafasi, huo uchungu umekaa ndani yako kwa muda mrefu. Unasema kwa nini kwangu? Kwa nini kwangu? Kwa nini kwangu? Umeweka kisasi juu yao. Unasema ngojeni, nitalipiza. Baba ananiambia huo uchungu leo unauondoa. Anauondoa huo uchungu, anaondoa hayo machozi, anaondoa kukataliwa, anaiondoa hiyo aibu. Kadri unavyofungua mdomo wako, huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka, huo uchungu unaondoka, huo uchungu wa kupoteza. Yes, anaganga hiyo mioyo.
Yes, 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 yes. Anaganga mioyo. Wale wenye majeraha, wale wenye majeraha ya moyo, wale wenye majeraha ya moyo, wenye majeraha ya moyo. Holy Ghost move now, move now. Wale wenye majeraha ya moyo, majeraha ya moyo muda mrefu, majeraha ya moyo muda mrefu. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kuponya majeraha, kuponya majeraha, kuponya majeraha ndani ya mioyo, ndani ya mioyo. Roho Mtakatifu tembea sasa, tembea sasa, waguse popote walipo, popote walipo, popote walipo, wameumizwa kwenye mioyo yao na baba zao. Tembea Roho Mtakatifu, tembea juu yao, tembea juu yao. Touch them Holy Ghost, touch them Holy Ghost, Touch them, touch them. Pakata brakato. Gusa, waguse sasa wale wenye majeraha, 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 majeraha ya moyo, majeraha ya moyo. Upako upite juu yako sasa, upite juu yako sasa, upite juu yako sasa, na kuondoa hayo majeraha, na kuondoa hayo majeraha, majeraha ya moyo. Yesu aliyabeba yale majeraha, alibeba yale majeraha. Upako wa kuponya hayo majeraha uko juu yako sasa, uko juu yako sasa. Watu wanaondolewa, watu wanatoka, watu wanatoka kwenye majeraha, kwenye majeraha, kwenye majeraha. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka kwenye kila aina majeraha, kwenye kila aina majeraha, kwenye kila majeraha, kwenye kila aina majeraha, watu wanatoka, maana Roho Mtakatifu anayaondoa, anayaondoa popote walipo, wanaguswa, majeraha yanaondoka, majeraha yanaondoka. Holy Ghost move now, Holy Ghost move now.
Baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Yes. Mungu anataka kuachilia baraka zake kwa sababu umeachilia hiyo huzuni ndani yako. Umeondoa huo uchungu ndani yako. Baba yuko tayari kukupa kicheko sasa. Roho Mtakatifu yuko tayari kukupa furaha. Hii furaha utatembea nayo. Hii furaha itakaa kwenye maisha yako. Furaha ya leo itakuwa ni mwanzo mpya kwenye maisha yako. Hautakumbuka tena huzuni zako. Hautakumbuka machozi yako. Hautakumbuka kupoteza kwako. Hautakumbuka kulia kwako. Hautakumbuka kunyanyaswa kwako. Hautakumbuka waliokutesa. Hautawakumbuka waliokufanyia vitendo vibaya. Baba ananiambia furaha yake ndiyo nguvu yako. Yes, yes, yes. Furaha yake ndiyo nguvu yako. Utatembea na hii furaha. Utatembea na huu mwanzo mpya. Utatembea na hiki kicheko. Watajiuliza, sio yule tuliyemnyang'anya, mbona akasiriki? Wataona furaha ya Bwana. Watajiuliza, ni yule tulimshusha cheo, tulitegemea uchungu ndani yake, lakini wataiona furaha ya Bwana. Watajiuliza, sio yule tuliyeua vitu vyake, wataiona furaha ya Bwana. Mungu anataka kulilizi hiyo furaha. Unaenda kuanza upya, unaenda kuanza upya. Maisha yako leo yanaanza upya kwa sababu ya furaha ambayo anaiachia. Wewe nyosha hiyo mikono yako. Is about to do something in you. Is about to do something in you. Yes. Hilo wingu lake linataka kuiachilia hii furaha. Yes, ameondoa kilio ndani yako. Anataka kuiachilia hii furaha. Utacheka kwa namna mlao ambayo hujawahi kucheka. Utaona magumu yameondoka ndani ya moyo wako, kwa sababu roho wa furaha anaingia ndani yako. Baba, kile ambacho umenituma kufanya, kile ambacho umenituma kufanya ndicho ambacho nakifanya, ndicho ambacho nakifanya. Baba, ninamruhusu Roho wako Mtakatifu sasa, yule roho wa furaha, yule roho wa furaha ndio huyo. Kuanzia hapa mbele, kuanzia madhabahuni, ukawe na furaha. Hiyo furaha iwepo ndani yako. Ndio huyo ana move, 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 ndio huyo ana move. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, kicheko, kicheko ndani yako, kicheko ndani yako, kicheko ndani yako, kicheko ndani yako. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho inaongezeka, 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 inaongezeka.
Yes, yes, yes. The anointing of joy, the anointing of joy, the anointing of joy. Upako wa furaha, upako wa furaha. Holy Ghost, touch them now, touch them now, touch them now. Holy Ghost, move now, move now, move now. Ule upako wa furaha, ule upako wa furaha, ule upako wa furaha. Waguse sasa, waguse sasa, popote walipo. Touch them all, touch them Holy Ghost, touch them Holy Ghost. Upako wa furaha, upako wa furaha, upako wa furaha. Roho Mtakatifu, wale wanaotakiwa kujazwa furaha, kujazwa furaha, kujazwa furaha. Upako tembe juu yao sasa, upako ende juu yao sasa, upako ende juu yao sasa. Holy Ghost move now.
Yes, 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 yes. Ile furaha ya utajirisho, ile furaha ya utajirisho, ile furaha ya utajirisho ndio hiyo inasogea, ndio hiyo inasogea. Ninaiona huku nyuma, watu wanajaa, watu wanajaa hiyo furaha, watu wanajaa hiyo furaha, furaha ya utajirisho, furaha ya utajirisho, furaha ya utajirisho. Yes, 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 yes. Inajaa, inajaa ndani ya watu, inajaa ndani ya watu, inajaa ndani ya watu, inajaa ndani ya watu. Hiyo furaha ya utajirisho, hiyo furaha ya utajirisho, hiyo furaha ya utajirisho, hiyo furaha ya utajirisho, furaha ya amani, furaha ya amani, furaha ya amani. Pokea hiyo furaha, pokea hiyo furaha. Yes, kile ulichokuwa umeshindwa kufanya, nenda kaanze tena. Yale mahusiano yakainuke tena, zile biashara zikainuke tena, kile cheo kikainuke tena, kwa sababu ya furaha ndani yako, kwa sababu ya hiyo furaha ndani yako. Hii furaha utembee nayo, hii furaha utembee nayo, hii furaha utoke nayo. Yes, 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 yes.
Yes, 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 yes. Upako wa furaha, yes. Huo upako, upako wa furaha, upako wa furaha, upako wa furaha. Ndivyo neno lako linavyosema. Ulimpaka Yesu upako wa furaha, the anointing of joy, the anointing of joy, upako wa furaha pamoja na changamoto zilizopo, lakini upako wa furaha ukishuka, ile furaha inaendelea kuwepo. Huo upako ushuke sasa, huo upako ushuke sasa. Your anointing, the anointing of joy. For yes, Holy Spirit, move now. Holy Ghost, move now. Holy Ghost, move now. Holy Ghost, move now. Holy Ghost, move now. Huo upako waguse, huo upako waguse, huo upako waguse. Roho Mtakatifu tembea. Wale wanaotakiwa kupokea furaha siku ya leo, huo upako utembee juu yao sasa, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Waguse walipo, waguse walipo, waguse walipo.
Yes. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Hiyo furaha ya Bwana iende pamoja nawe. Kwenye kila uchungu uliokuwa umejaza moyo wako, ninauondoa huo uchungu na kuweka hii furaha ya Bwana. Kwenye kila majeraha yaliyodidimiza moyo wako, hii furaha ya Bwana ikakave hayo majeraha. Ninazifuta hizo alama katika moyo wako. Alama za kukataliwa ninazifuta. Alama za kudhulumiwa ninazifuta. Alama za kunyanyaswa ninazifuta. Kila alama ambayo inaleta majeraha ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaiachilia hiyo furaha iwe kwako permanent. Permanent. Utembee nayo kila siku. Kila uchungu utakapotaka kuja, furaha ya Bwana ikawe nguzo yako. Kila uchungu utakapotaka kuinuka, furaha ya Bwana ikawe nguvu yako. Machozi yako hayataleta uchungu ndani yako. Machozi yako hayatakukumbusha vitu ulivyopoteza, ila furaha ya Bwana itaimba ndani yako. Ninaweka nukta kwenye siku ya leo. Siku ya leo ninaweka nukta kwenye maisha yako. Uchungu hautakutesa tena. Ninasema uchungu hautakutesa tena. Kila baya ambalo limekuwa likikufuatilia litakutana na furaha ya Bwana mlangoni. Kabla haujaingia huo uchungu, furaha ya Bwana itakuwa mlangoni. Itazuia mabaya yote ndani ya moyo wako. Chemchemu yako ndani ya moyo haitaharibiwa. Chemchemu yako ndani ya moyo haitafutwa, ila itatoa amani, itatoa upendo, itatoa furaha. Pokea kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako.